Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina, na leo bado tuko katika mlango unaitwa Babu al-Khawf, mlango wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumekwenda kwelikweli na hadithi hizi na tunakaribia kuumaliza mlango huu, kwa sababu tumesoma hadithi ya kwanza kutoka kwa Ibn Mas'ud, alafu tukasoma hadithi ya pili tena kutoka kwake, tukasoma hadithi ya tatu kutoka kwa Nu'man bin Bashir, tukasoma hadithi ya nne kutoka kwa Samura bin Jundub radhiallahu anhum ajma'ina, tukasoma kwa hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Umar Abdullah radhiallahu anhuma, tukasoma hadithi nyingine kutoka Al-Miqdad radhiallahu anhu, bila shaka Miqdad ibn al-Aus mashuhuri, alafu tukasoma hadithi nyingine kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, tukasoma tena kutoka kwake Abu Huraira, alafu tukasoma hadithi nyingine kutoka kwa Adi bin Hatim, tukasoma hadithi nyingine kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Sasa tunasoma hadithi kutoka kwa Abi Barzata ambaye si mashuhuri sana katika majina ya masahaba tuliowazoea. Wa an Abi Barzata, na kutoka kwa Abi Barzata anatuambia bira'in thumma za'in, kwa re kisha inafuata ze. Barza sio bazra, usitangulize ze ya kubana meno alafu ukaja na re ambayo haibani meno. Tanguliza re bar alafu ndio za, sio bazra. Anakutanabaisha, inaelekea kama vile mwandishi amegundua kuwa kuna baadhi ya watu hukosea kulitamka jina la huyo mtu, na ndio kawaida mtu jina lake likiwa lina ugeni ugeni kidogo katika midomo ya watu, basi mara nyingine linaweza kukosea. Kwa hivyo Abi Barza ambaye ni Naslata bin Ubaid al-Aslami, majina yake yote magumu. Huyo Barza inawezekana ndio mwanawe na Nasla ndio jina lake. Bin Ubaid al-Aslami, bin Ubaidi ambaye kabila lake ni al-Aslami radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, qala, akasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala fihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Tulipokuwa tukisoma 40 an-Nawawi katika Ramadhani zile zilizopita, tulikutana na hadithi kama hii, lakini kidogo maneno yake yako tofauti tofauti. Kwa hiyo usibabaike sana. Inawezekana imepokewa kwa njia ya maana au kwa njia ya matamshi tofauti, kila mmoja akaelezea jinsi vile alivyofahamu, na hata mpangilio na mtiririko. Inawezekana wengine wametanguliza hili, wamechelewesha lile, lakini mambo ni haya haya ya msingi. Anasema, amesema Mtume sallam, la tazulu qadama, haitaondoka miguu miwili, abdin, ya mja, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, penye kile kisimamo, hata yusala, mpaka ahojiwe, aulizwe maswali haya, ayajibu, ndio sasa atavuka. Ndio interview, ndio mukabala huu. Kila mtu ajiandae kwenda kujibu maswali haya, ataulizwa. La kwanza, an umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake, wapi kauchakaza au kaumaliza wapi umri wake, kautumia vipi umri wake mpaka kafa. Kwa sababu rasilimali kubwa mtu kapewa umri, time kapewa muda, kautumia vipi muda ule wa kuishi tangu kuzaliwa mpaka kufa? Hilo swali litakuwepo. Haya, gumu kweli kweli swali hilo, maanake sasa itategemea ulivyotumia katika mambo ya kheri au mambo ya shari, na mengi yako wapi katika maisha yako. Wa an ilmihi, na kwa ujuzi wake, fima faala fihi, kaufanyia nini, kaifanyia nini ile elimu yake, ujuzi wake kaufanyia nini. Na hapa ilmu haikusudii ilmu ya dini tu, maarifa yoyote ulionayo umeyatumia vipi maarifa yako? Ulikuwa unajua kutengeneza vitu, ukatengeneza silaha, za kuua watu. Je, silaha zile zilikuwa kwa ajili ya kujihami au kwa ajili ya kushambulia? Ulitengeneza nyuklia kwa ajili ya kuzalisha umeme au kwa ajili ya kuangamiza watu wengine? Umetengeneza nini katika elimu yako? Ujuzi wa aina yote ile. Na ikiwa elimu hii elimu ya kufundisha, hali kadhalika ujuzi wake mtu atauliziwa akautumia. Ulikuwa na ujuzi wa biashara, ulifanya biashara za aina gani? Ulikuwa una ujuzi wa kuogelea, ulimfundisha nani kuogelea, kwa faida gani? Ujuzi kwa ujumla wake, si lazima elimu kwa maana madigrii, mashahada makubwa makubwa, yote yataingia, lakini ujuzi wowote alionao binadamu atauliziwa kautumia vipi. Wa an malihi, na kuhusu mali yake. Hapa pana mambo mawili, min aina ktasabahu wa fima anfaqahu, kutoka wapi kaichuma mali hiyo na vipi kaitumia mali hiyo. Mali ina maswali mawili makubwa sana, namna ulivyoipata na namna ulivyoitumia. Na kwenye kanuni za uchumi ziko hivyo, na mambo ya fedha, income and expenditures, namna ya kuingiza na namna ya kutoa. Umeingiza vipi mali katika mamlaka yako na umeitoa vipi katika mamlaka yako? Hayo yataulizwa. Na tusichukue mali hapa kwamba ati wanalengwa matajiri tu. Mali ni mali, hata shilingi 100 ni mali. Imeingia vipi kwenye mfuko wako na imetoka vipi kwenye mfuko wako? Imeingia vipi kwenye mamlaka yako na imetoka vipi kwenye mamlaka yako mali ile? Kuku ni mali, yai ni mali, ng'ombe, mbuzi, mti, shamba, nyumba, chochote, baiskeli, nguo. Mali kwa maana ya kitu chochote kinachomilikiwa na kuweza kupewa thamani, basi ndio inayokusudiwa hapa. Kwa hivyo itamhusu kila mtu, vipi imeingia kwako na vipi imetoka kwako. Wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake kauchakaza wapi mpaka akapata mamvi, akapata mapengo, mpaka macho akawa hayaoni vizuri, anatumia miwani, mpaka akapinda mgongo. Kauchakaza wapi huu umri? Kwenye mambo ya kheri au mambo ya shari? Kwenye mambo ya kutafuta riziki ya halali au kwenye kufanya mambo ya haramu? Haya masala kila mtu atakabiliana nayo, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao, sote tutaulizwa. Hakuna atakayevuka miguu yake katika kisimamo cha siku ya Kiyama bila kuulizwa mambo haya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii nzuri kama hivi kaipokea Tirmidhi. Waqala hadithun hasanun sahih, akasema hii hadithi ni nzuri tena ni sahihi. Ndio pale tunaposema tusipige madarubini kwenye vitabu vikubwa tu tukafikiri kuwa vitabu vidogo havina hadithi muhimu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaweza ukapiga tochi na darubini kwenye vitabu vikubwa vikubwa, kuna kitu usikikute ukakikuta katika vitabu vidogo vidogo. Au si lazima udogo wa kuandika, udogo wa yule mwandishi katika historia. Pengine Tirmidhi hawezi kuonekana kuwa labda mkubwa kuliko Bukhari na nani na Muslim, lakini bado anazo hadithi nzuri kabisa ambazo zina mwongozo mkubwa katika dini yetu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha thumma qala atadruna ma akhbaraha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin aw amatin bima amila ala dhahriha taqulu amilta kadha wa kadha fi yawmi kadha wa kadha fahadhihi akhbaruha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Tena Tirmidhi anarindima hapa kwa hadithi aliyoipokea kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisoma Mtume sallam aya hii, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake zote. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu bi anna rabbaka awha laha. Kwa hiyo ardhi baada ya kutetemeka siku hiyo, tetemeko kubwa na mwanadamu kufadhaika kuona he, kulikoni, kuna nini leo, mbona dunia yote inatetemeka? Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ndio ardhi itadumba. Itafanyaje? Itadumba. Wanasema wale watu wa kwetu walikozoea babangu kudumba, maanake kutaja, eh? Na wengine watu wa kusini wanasema itadumbu, wao wanasema kudumbu, eh? Kudumbu, eh? Kateswa mpaka kadumba au mpaka kadumbu, eh? Itadumba ardhi siku, yani itataja mambo yake yote. Tuhadithu akhbaraha, itadumba habari zake, yani itataja habari zake zote.
Binadamu atashangaa aseme ina nini ardhi hii inataja habari zote? Ili Mwenyezi Mungu kukisemesha kitu ni uwezo wake wa kawaida tena, wala si kwamba labda kuna taklifa. Mungu hana taklifa, chochote anachotaka kiseme kitasema. Viungo vitasema kama ilipokuja kwenye aya mbalimbali za Qur'an vya mwili wa binadamu, kila kitu anachotaka Mungu kiseme kitasema, na ardhi nayo itasema. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, siku hiyo itadumba habari zake, itataja habari zake zote. Hatari. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, atadruna ma akhbaraha, mnajua habari zake ni nini? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Sisi hatujui, wanaojua hasa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akhbaraha hapa akaandika vipi kwenu nyie? Atadruna ma akhbaraha au atadruna ma akhbaruha? Re kwenu hapa ina dhamma ina fatha, ina dhamma eh? Na mimi nilihisi hivyo kwa sababu sasa hapa ananukuu, ana haki ya kubadilisha irabu, lakini kwangu kantilia fatha kurudi kule kule tena kwenye kunukuu kwenye aya. Lakini Kiarabu kizuri kingependeza kusema atadruna ma akhbaruha, mnajua nini habari zake, kwa sababu kule akhbaraha ni maf'ulun bihi, huku akhbaru itakuwa iko katika hukumu ya mubtada na khabari. Kwa hivyo akhbaru ndio bora kwenye ili swali liloulizwa kuliko akhbara. Atadruna ma akhbaruha, mnajua nini habari zake? Qalu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio wanaojua mambo haya, sisi hatuyajui. Na hii ni tabia ya masahaba, kitu ambacho hakimo ndani ya akili zao na ndani ya mawazo yao wanakirudisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawajitii kimbelembele we kutegua vitandawili, kuumiza vichwa, mpaka iwe ni jambo limo ndani ya uzio wa ufahamu wao. Pale wakipewa nafasi ndio wanatoa mawazo yao, lakini ilikuwa ni jambo hasa la wahi ambalo limeelezwa kiqur'ani na Mtume sallam yupo, akiwauliza wanamrudishia mwenyewe kwa adabu kubwa sana, na wanapata faida zaidi kuliko kujifanya wao ni wajuaji katika kipengele kile. Tofauti kama angewauliza katika mambo ambayo yanahusu uzoefu wao wa maisha, pale wanaelezea. Kwa hivyo walikuwa wanajua vizuri mipaka yao na adabu zao wanapoulizwa na wanapozungumza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema Mtume sallam, fa inna akhbaraha, basi hakika habari zake. Hapa ni akhbara kwa sababu ni ismu ya inna, haina shaka yote ni akhbara. Fa inna akhbaraha, basi hakika habari zake, antashhada, ardhi hiyo kutoa ushahidi, ala kulli abdin, juu ya kila mja mwanamme, au amatin, au mja mwanamke, kila binadamu mwanamme na mwanamke kutoa habari zake, bima amila, kwa kile alichokitenda, ala dhahriha, juu ya mgongo wake. Nyendo zote, hatua zote ulizokwenda, yote uliyofanya kwenye dunia hii, ardhi itayasema. Kwa peke yake ardhi anakuwa shahidi. Ndio maana Mungu hadanganyiki na hakuna mtu anaweza akamwambia jambo tofauti na uhalisia ikawa Mungu hakulijua hata siku moja. Takulu, ardhi itasema, amilta kadha wa kadha, wewe ulifanya jambo kadha na kadha, fi yaumi kadha wa kadha, katika siku kadha wa kadha. Fahadhihi akhbaruha, basi hizi ndio habari zake hiyo ardhi. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea nani? At-Tirmidhi. Waqala, akasema hadithun hasanun sahih, sema hadithi ni nzuri tena sahihi. Tumesema kule kwenye fani ya mustalah hadithi kwa wale ambao wanahudhuria masomo yale kwamba Tirmidhi akisema hadithun hasanun sahih anakuwa na njia mbili, ama kaipata kwa njia mbili tofauti, njia moja akaithibitisha kuwa ni sahihi na njia moja akaithibitisha kuwa ni hasan. Kwa hivyo nasema sahihun fi tariqin wa hasanun fi tariqin au sahihun bi tariqin wa hasanun bi tariqin. Au wakati mwingine kuna kuwa na mtu mmoja katika wapokezi wanazuoni wamevutana kuwa amefikia kiwango cha kuipasisha hadithi ikafika kuwa hasan au ikafika kuwa sahihi. Wakitofautiana ndio anasema basi hasanun au sahih, anaitia sifa zote mbili. Lakini kwa vyovyote vile ikiwa ni hasan inafanywa kazi, na ikiwa sahihi ndio kabisa inafanywa nini kazi. Kwa hivyo bado hii ni nondo inafanya kazi katika ujenzi wa fikra za dini ya Kiislamu, wala haina shaka yote. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaifa an'amu wa sahibu al-qarni qad iltaqama al-qarna wastama'a al-idhna mata yu'maru bin-nafkhi fayanfukhu fakaanna dhalika thaqula ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala lahum qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-qarnu huwa as-suru alladhi qala Allahu ta'ala wa nufikha fi as-suri, kadha fassarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Abi Said al-Khudri, na huyu tunasisitiza kuwa dali ndio herufi yake ya katikati, khud. Na wakati mwingine watu hutokea kwenye baadhi ya vitabu na baadhi ya matamshi tukakosea, sote tutateleza, tukadhani ni dhali, khudh, si khudh, huyu ni khud. Tumefahamiana? Abu Said al-Khudri sio khudri, lakini wakati mwingine hata sisi tunaofundisha hutokea tukateleza tukasema khudri. Si kosa kubwa sana, lakini katika kutaja jina la mtu ni vizuri kuwa makini. Tumefahamiana eh? Ni kuwa makini. Mtu anaweza kuwa anaitwa hamna mawazo ukamwita hamnazo, Na mambo kama sasa, ukampeleka kwenye kitu chengine, Mtu mwene ukamwita mtumeni, Kwa hivyo ukikosea kidogo hivi anaweza mtu mwenyewe akawa hujamtendea haki. Na wale wanaosoma katika fani za mambo ya itifaki haya, ukaribishaji wa wageni na nini, na mambo ya diplomasia, uhusiano wa kimataifa, wanasomeshwa somo maalum la kuyatamka majina ya watu kama wanavyoyataka wenyewe yatamkwe. Tumefahamiana? Mzee Kawawa alipokuwa waziri mkuu aliwahi kwenda DRC Congo kumwakilisha rais, akatamkwa vibaya jina lake, akalalamika sana mpaka ikaandikwa barua kwa mabalozi kwamba bwana, hakikisheni majina ya watu mnayatamka vizuri, Manake yule alisema, now we welcome Prime Minister of United Republic of Tanzania Mr. Rashidi Mfaume Kawawa. Akakaza Mfaume Kawawa. Na kweli mtu alokufa ume wake bila shaka Kawawa, lakini sio jina lake. Jina lake ni Rashidi Mfaume Kawawa. Sasa ukikaza Mfaume Kawawa utakuwa umekwenda kwingine kabisa. Akalalamika kweli, na nafikiri waliomba radhi na sijui kama hawakulipa fidia. Tumefahamiana eh? Sasa ukiliharibu jina la watu, Salum ukamwita Salma, itakuwa tatizo kubwa sana. Hamisi ukamwita Hamisa, Nasro ukamwita Nasra, sishakuwa mashaka eh? Kwa hivyo huyu ni Khud, hebu tuseme Khudri, Khudri. Hiyo tunaitoa tahadhari, na hii mifano yote tusameane, hatukusudii kumkashifu mtu, tunakusudia kufundisha eh? Wasije wakatushtaki na sie vile vile kwamba tumeharibu majina ya watu. Kwa hiyo kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa an'amu wa sahibu al-qarni qad iltaqama al-qarna, vipi nitastarehe mimi, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Namba 6, an'amu minan ni'mati almusirrati walfarahi, au ni'mati minan ni'mati almusirra, na pia inaweza kuwa ni almasarra walfarah, ay kaifa atibu aishan wa qad qaruba amru saati. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vipi nitastarehe mimi, vipi nitajifaragua, nitajiona kwamba niko kwenye neema, au kwa maneno vijana nitajiachia full, kujiachia, nitajiachia vipi mimi eh? Wa sahibul qarni, na yule mwenye pembe, mwenye pembe manake mwenye baragumu lile la kupuliza, zumari la kupuliza kwamba ulimwengu utakwisha, na likapulizwa jengine alafu watu wafufuke. Thumma nufikha fihi ukhra fa idhahum qiyamun yandhurun. Tunalita baragumu, Wakristo wanaliita parapanda, na zamani likitengenezwa kwa pembe hii, pembe ya ng'ombe ndio ikitengenezewa kitu zumari. Ni sasa dunia imeendelea, yanakwenda mambo mbalimbali. Nitafurahi vipi na yule mwenye zumari au baragumu, kadiltaka keshati ya mdomoni alqarna, lile baragumu au lile pembe, wastama alidhna, na kesha isikiliza ruhusa, mata yu'maru binafkhi, wakati gani ataamrishwa apulize, fayamfukhu, basi atapuliza. Fakaanna dhalika thaqula, basi likawa kama hilo limekuwa gumu, ala ashabi rasulillahi, kwa masahaba wa Mtume sallam. Faqala lahum, akamwambia qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, semeni tosha yetu sisi ni Allah na ni bora mtetezi Mwenyezi Mungu, inshallah atatutetea na atatosha. Tuseme sote hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na inaonekana wazi kuwa huu ndio uradi wa mahala popote ambapo kikija kitu kinachoweza kukutishia kikahatarisha amani, unataka useme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumefahamiana? Unapita mahala katokea nyoka hivi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umemwona mtu kichaa na panga, japokuwa unakimbia, lakini uradi wako ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maana kama humwezi usimkodolee macho eh? Kama unamweza mkate mtama, mweke chini ya udhibiti, Alafu unasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, huku unapinda unamnyang'anya lile panga, unapinda mkono. Yaani huwezi toka unyoya na huku unasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kote kujiokoa tu. Kote ni kujiokoa na inaruhusiwa. Basi hiyo ndio uradi wake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, tosha yetu ni Allah, atakayetutosha ni Allah na ni mbora mtetezi. Rawahu Tirmidhi. Tena hadithi njema kama hii nzuri sana anaipokea Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasan. Hii kasema ni hasan tu, hakusema hasanun sahih. Ni daraja la pili bila shaka yote, wala si daraja la kwanza. La, si sahihi, ni hasan, lakini hadithi hasan pia inakubalika. Chini ya hasan ndo tunakwenda kwenye dhaifu, lakini hadithi sahihi na hadithi hasan zote zinafanyaje? Zinakubalika, ingawa hii ni daraja la pili. Alqarnu kasema huwa suru, ni lile baragumu, parapanda, zumari, pembe, alladhi qala Allahu ta'ala, ambalo Mwenyezi Mungu kalisemea akasema wanufikha fi suri, na litapulizwa hilo baragumu. Kadha fasarahu, namna hii kalitafsiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kaitafsiri baragumu ni kitu gani. Kwa hivyo ni chombo kitakachotoa sauti kwa ajili ya kufadhaisha ulimwengu wakati wa kuumaliza na kutanabahisha ulimwengu wakati wa kuanzisha upya. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha watu watasimama wanashangaa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sa'ata Allahi ghaliya ala inna sa'ata Allahi aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa adlaja bi iskani dali ad wa ma'nahu sara min awwali al-layli wal muradu at-tashmiru fi at-ta'ati wallahu a'lam. Hadithi ina msamiati huu, si lazima tukubaliane Kiswahili nitakachokitumia mimi kiwe ndio Kiswahili cha kila mtu. Ukiwa una neno jingine lolote lile, basi unaweza ukalitumia. Kwangu mimi kaandika sa'ata Allahi, kwenu kaandika si'ata. Sil'ata. Inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi, sawa, ni sil'a sio sa'ata, sil'ata. Tunarudi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira Mungu amwiradhi amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man khafa adlaja, aliogopa atayoyoma au atakwenda mapema, atakwenda mapema. Chini namba 1 akasema khafa albayinati falyahrub min almaasi ila ta'ati llahi, aliogopa kutolewa ushahidi basi akimbie maasi kwenda katika kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo adlaja manake kenda mapema, atakwenda mapema kwa Mwenyezi Mungu. Mtu aliyeogopa hasubiri tena mpaka kishafanya mambo yashaharibika, tena ndo anakimbilia kwa nani? Kwa Allah. Atamkimbilia Mwenyezi Mungu mapema sana, kwa sababu anaogopa asije akafanya makosa. Kwa hivyo tuichukue hivyo hivyo, man khafa adlaja, aliyeogopa atakwenda mapema kwa Mwenyezi Mungu. Wa man adlaja, na atakayekwenda mapema balagha almanzila, atakuwa kafikia ile daraja inayotakiwa. Ala, ifahamike, inna sil'ata Allahi ghalia, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu ina thamani sana. Ala, ieleweke, inna sil'ata Allahi aljanna, ieleweke kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, waqala hadithun hasan, akasema hadithi nzuri. Wa adlaja, na adlaja biiskani dali, kwa sekna ya dali, wa maanahu, na manake sara min awali laili, kenda mwanzo wa usiku, ndio kenda mapema. Walmuradu, na muradi wake atashmiru, kupania, fi taati, katika kumtii Mwenyezi Mungu, kufunga mkaja vizuri, ujikaze kwa ajili ya kumtaa Mwenyezi Mungu, ndio uende mapema. Kwa hivyo albarakatu fil bukur, kama wanavyosema Waarabu, baraka iko katika kwenda mapema. Kwa hivyo hata Ijumaa msikitini utakwenda mapema, alfajiri utakwenda mapema, yale mambo ya kheri yote wewe utatangulia mapema kuyafanya. Hiyo nayo inaleta maana. Wallahu a'lam. Hadithi inayofuata, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan uratan ghurlan qultu ya Rasulullah ar-rijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd qala ya Aisha wal-amru ashaddu min an yahummahum dhalika wa fi riwayatin al-amru ahammu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd muttafaqun alayhi. Ghurlan bi dhammi al-ghain al-mu'jama ay ghayra makhtunin. Mashaka hapa na watoto wetu hapa, au tusisomeshe hii hadithi bora tuiache hapo Selemani. Elimu hainyimwi, na pana kamera hapa.
Ndio mara wanazuka, oh, shekhe yule anatukana. Jamani, mambo si yamo humu. Wengine hawafahamu, wengine wametoka sehemu ambazo Kiswahili kwao ni lugha ya pili au ya tatu, wamo humu ndani ya darsa, na wengine wanatusikiliza. Ukifumba sana pia hawasikii. Wacha niachane tu wazi wazi. Wa ana Aisha, na kutoka bibi Aisha radhiallahu anha, Mungu amradhi, qalat, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yuhsharu nnasu yawma alqiyamati, watafufuliwa watu siku ya kiyama, hufatan, peku peku, yani hawana viatu. Hufatan, hawana viatu, peku peku, miguu chini kwa Kiswahili chetu sisi. Wengine wanasema peku, Wanapekua peku peku, manake hawana viatu, miguu chini. Uratan, uchi, hawana nguo, utupu, kwa neno jingine la kufumba utupu, lakini kwa neno la waziwazi uchi, hawana nguo. Naanza kulifikiria na langu mimi. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, arrijalu wan-nisau jami'an, wanawake na wanaume kwa pamoja, yandhuru ba'dhum ila ba'dhin, watatizamana wao kwa wao. Qala, akasema ya Aisha tu, e Aisha we, al-amru ashaddu, jambo litakuwa gumu, min an yahummahum dhalika, kuliko kulipa umuhimu hilo la kutizamana, kila mmoja tafrani, hajui hatima yake nini. Pako mahala nilisomesha hadithi hii, mtu mmoja akatia dauti sana, inawezekana kweli watu watakuwa na fadhaa hiyo. Nikamwambia wewe umesoma mpaka degree ngapi? Akasema na degree 2 hapa. Nikamwambia unaikumbuka Archimedes principle katika physics? Alitoka uchi yule jamaa. Teacher, unakumbuka? Au umesahau Archimedes principle? Watu wa science wako hapa? Doctor, unaikumbuka? Unaikumbuka? Alitoka uchi. Au ukumbuke kesi yake? Anajua ile principle tu. Yule jamaa alipewa kazi kwa mujibu wa historia, mfalme liliibiwa taji lake, akawa analitafuta, akenda akalikamata mahala, lakini likatiliwa shaka, huenda taji hili ni feki, sio lile la mfalme. Kwa hivyo kazi akapewa yeye ya kuhakikisha kuwa analijua kama ndilo lenyewe au silo lenyewe. Akauliza sonara aliyetengeneza ile alitumia dhahabu kiwango gani? Akaambiwa zile kilo. Basi kakaa naitafuta formula, nitafuta formula, formula imemjia wapi? Alikuwa chooni, kaingia kwenye ile sinki la kuogelea lile la maji. Alipotumbukia hivi chini akaona maji yamepanda juu. Akakumbuka, kitu chochote kizito ukikitia kwenye maji, maji yapanda juu. Nikachukue dhahabu yenye uzito ule uliosemwa, na ile ukuwa fake yoyote ile, alafu nipime kwenye maji yatapanda kwa kiwango gani, kwa sababu dhahabu ina uzito tofauti na madini mengine, nitajua kuwa hii ni fake au ni original. Akatoka uchi kwa fadhaa ukumbini, akasema tayari mfalme ishapata solution. Wakaambia naam, solution ni wewe mwenyewe kwanza umekaa uchi. Ukisoma kwenye science huko juu unaambiwa Archimedes principle na mambo yake yalokuja mabofu, mambo gani, mambo gani hayo, ya uzito na nini, lakini alitoka uchi kwa fadhaa tu ya kutaka kumsaidia mfalme kujua ukweli wa taji lililoibiwa. Hasa mambo ya kiyama yake fadhaa yake ndogo, hakuna msisimko rafiki yangu. Rabbi nafsi, rabbi nafsi, utaziona za kila aina, utaziona sambusa zilizochacha. Haya bwana. Basi akamwambia litawashughulikia sana. Wa fi riwayatin, na katika mbuga mwingine, al-amru ahammu min an yanzura ba'dhum ba'dha, jambo litakuwa na umuhimu mkubwa zaidi kuliko watu kutizamana wenyewe kwa wenyewe. Muttafaqun alayhi, limafikana Bukhari na Muslim. Ghurlan bi dhammi al-ghain al-mu'jama ay ghaira makhtunina, kwa dhamma halafu ghaini iliyokuwa na nukta, ghurlan manake hawajatahiriwa, hawajafanyiwa khitani, hawajatolewa mafudu au magovi, hawajamenywa. Babu rajai. Baada ya kufundisha mambo ya hofu, anakuja kufundisha mambo ya matarajio. Kinyume cha hofu ni matarajio, pia tunaita matumaini. Mlango huu wa matumaini. Ile hofu ukitishwa unapata uoga, na wakati mwingine unaweza kukata tamaa. Na ukipewa matumaini unapata moyo, unapata tamaa. Hasa katika mambo ya imani yote mawili yanatakiwa yatumike. Hofu itumike, lakini na matumaini vile vile Usiwatie hofu watu mpaka wakawa disappointed, wanaamini tutakwenda motoni tu sisi kutokana na hali hii inavyokwenda, finari jahannama kila mtu. Lakini usiwape matumaini mpaka kaka kitaka kusema nitakachofanya mtume yupo, si ataniombea. Mimi mfungo 6 maulidi sikosi bwana, ataniombea. Hayo nayo sio. Iwe ni pedal za baskeli, ikinyanyuka moja moja imelala, halafu ikinyanyuka ya huku na huku inalala, unasukuma sukuma twende mpaka unafika. Huku kuna hofu, huku kuna matumaini, huku kuna hofu, huku kuna matumaini. Na hata sisi wafundishaji wa mambo ya dini tunatofautiana kwenye eneo hili, si katika hoja, katika tabia za watu. Kuna watu tabia zao ni watu wa kutia hofu tu, so mawaidha yao yanakuwa ya ukali muda wote na kutisha tu mwanzo mwisho. Akipanda hapo kwenye memba hata akishuka ana jasho mpaka kwenye chupi. Yeye mwenyewe katoka na hapa maesi anapuliza, lakini anapiga maneno, pressure inapanda mpaka ana jasho mpaka kwenye chupi. Natisha tu. Halafu kuna mwingine anapanda hapo kwenye membari, mnafurahi tu mwanzo mwisho mpaka mnadhani mmekwenda kwenye burudani ya Mr Bean. Tunatofautiana. Na ni maumbile wakati mwingine hata ukijaribu kujibadilisha hubadiliki wakati mwingine. Lakini ujitahidi tu. Wakati mwingine unakwenda kwenye hofu na wakati mwingine unakwenda kwenye matumaini. Ukiona umekwenda kwa matumaini sana, unasema ngoja nirudi kidogo na kwenye hofu. Na ukiona umekwenda kwenye hofu sana, nirudi kidogo kwenye matumaini. Lakini katika mihadhara mimi mara nyingi ndo huwa natoa ushauri. Kwa mfano kama kwenye jitimai kule tunaweza kuwa kwa siku tatu tuna wahadhiri 10. Sasa sema tunawachunguza wale wahadhiri. Wengine ni watu wa matumaini zaidi na wengine ni watu wa hofu zaidi. Kwa hivyo msipange watu wa matumaini wote na msipange watu wa hofu wote. Unampiga dozi muhadhara wa kwanza, mtu ana hofu mpaka anabanwa na haja ndogo, anatoka anakwenda kujisaidia. Anakuja wa pili anampiga hofu mpaka mashuzi yanamtoka. Anakuja watatu anampiga hofu mpaka hamu ya kula ule wali mliomwandalia inamuondoka. Hii sasa itakuwa sivyo. Tumefahamiana? Na mwingine unampiga matumaini na vichekesho, anafurahi mpaka akitoka nje kama akakurekodi anakaa kazi yake kutizama, hapa kanifurahisha, hapa kanifurahisha. Ndio akina sisi wakati mwingine tunatengeneza vitu mtu anavifanya burudani. Mimi nakutana na watu wengine huko wahuni tu mitaani, anasema shekhe, nakuona we kwenye TikTok sijui nini, wananitajia mitandao chungu nzima. Kwamba kwa sababu mimi natoa vipande vipande vya burudani, lakini wasikilize na wengine ambao nao kazi yao kupiga wanaleta na hofu kidogo ili ujenge zote mbili. Sasa tunakuja kwenye matumaini, tumeondoka kwenye hofu. Na kila mmoja anaweza kutathminiwa, na mimi mtanitathmini kwamba ni mtu wa hofu zaidi au watu wa matumaini zaidi, mtu wa matumaini zaidi. Tathmini ni yenu nyinyi, lakini ndio tunatofautiana. Babu rajaa, mlango wa matumaini. Chini namba 4 anasema arrajaa, Anasema taammulul khairi wa qurbi wuquihi, kuizingatia khairi na ukaribu wa kutokea kwake, ndio matumaini. Kuitarajia kheri kwamba karibu itato. Wewe unaamini mbele kuzuri tu, mbele kuzuri tu, mambo safi tu kila siku. Hukumbuki kwamba na mambo yanaweza kuwa mabaya. Lazima ukumbuke yote mawili. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliofanya fujo juu ya nafsi zao wenyewe, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma za Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote akitaka. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa usifike mahala ukamkatia tamaa Mwenyezi Mungu, weka matumaini kwa madhali unarudi kwake atakupokea. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mtukufu, wa hal yujaza au wa hal nujazi. Wa hal yujaza ilikuandikwa au hal nujazi kwa nuni Au wa hal yujazi nu ndio ninayokumbuka mimi hapa kwangu kaniandikia wa hal yujaza illa al-kafur. Inawezekana ipo hii, lakini mimi nakumbuka wa hal nujazi illa al-kafur. Hebu iangalieni vizuri. Na namba 7 akasema ni aya hii, hajasema sura gani? Kwenu nyie akasema, kwangu mimi hajaniambia. Sura 7 aya ngapi kasema? Kwa mtu mwenye msahafu katika nani yake, baadaye tukimaliza somo aitizame ili kuqualify. Imeandikwa hal yujaza au hal nujazi. Wa hal nujazi ila nakumbuka nujazi ndio mimi ninavyokumbuka. Haya, huyo hafidhul Qur'ani mmoja akishasema, lakini tutaendelea kutizama. Ndio vitabu tunasema kitabu kikikosea Wewe tena msomaji usikose, msikosee nyote. Wewe umepanda bodaboda halafu umwambia tunakokwenda, tena usimtegemee peke yake yule anayekuendesha bodaboda, kwa sababu wewe ndio unakokujua kule unakokwenda. Akikosea Njombe, au usipite hivi, huko kuna shimo, tupite huko. Haya. Kwa hivyo sawa, lakini tunasema hizi kopi za misahafu tunayotumia sote aghlabu imeandikwa vipi? Basi kwa sababu ukianza tena kupeleka somo la qiraa inakuwa sasa ni juu kwa juu hiyo, eh? Unafundisha kitu chengine kabisa. Wacha tufundishe kitu simple ambacho kila mmoja anaweza akaenda akakipata, eh? Wa hal nujazi illa al-kafur, na je hatumlipi isipokuwa aliyekufuru sana. Waqala ta'ala, na nyuma ilikuwa ni masuala ya adhabu na nini, ndio imekuja hivi. Waqala ta'ala inna qad uhiya ilaina anna al-adhaba ala man kadhaba wa tawalla, hakika sisi imeletwa wahi kwetu. Nakumbuka maneno haya alikuwa anasemwa na Nabii Musa, eh? Au nani? Sio Taha hii, eh? Ndio. Qad uhiya ilaina, umeletwa wahi kwetu, anna aladhaba, kwamba adhabu itakuwa ala man kadhaba wa tawalla, kwa yule aliyekadhibisha na kugeuka akakataa ukweli, ndio adhabu itamkuta. Kwa hivyo wewe madhali hujakadhibisha wala hujageuka ukakataa ukweli, weka matumaini kwamba insha Allah adhabu haitakukuta. Waqala ta'ala, nakasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimekienea kila kitu. Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kuliko kuwa na hasira. Kwa hivyo hizi zote zinatujengea sisi matumaini kwamba Mwenyezi Mungu insha Allah atatusamehe na atatulipa mema. Baada ya kuweka aya hizo kama utangulizi wa somo, anashuka sasa na hadithi ambayo ndio madhumuni zaidi ya uandishi wa kitabu hichi cha Riyadhus Salihina. Sio kufundisha tafsiri ya Qur'ani wala kunukuu zaidi aya, zaidi ni kufundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzinukuu. Wa an Ubada ibn as-Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna al-jannata haqqun wan nar adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amali. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati li Muslimin man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Hadithi hizi ndio hadithi za matumaini. Ukizikamata hizi peke yake bila kutizama na zile za hofu, utakaa kitako wewe useme mimi sifanyi lolote, nasubiri pepo tu. Tumefahamiana? Ufanyi kazi wala ufanyi chochote. Asema kutoka kwa Ubada ibn Samit radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema, man shahida la ilaha illa Allah, atakayekiri kwamba hapana apasaye kuabudu kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa anna Muhammadan, na kwamba Muhammad sallam abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa, na kwamba Isa abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa kalimatuhu, na ni neno lake, alqaha, alilolipeleka, ila Maryam, kwa Maryam, wa ruhu minhu, na roho itokayo kwake, si mwana wa Mungu wala si Mungu, kujitofautisha kabisa na wale watu wa imani nyingine. Wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun, na kwamba pepo ni haki na moto ni haki, vipo na vitawakuta watu kwa mujibu wa vitendo vyao. Basi mtu akishaamini hayo, adkhalahu Allahu aljannata, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, ala makana min alamal, kwa mujibu alivyokuwa na vitendo vyake alivyo navyo. Kwa hivyo bado hadithi inajenga matumaini kwamba ukiwa na imani thabiti na ukawa na vitendo vyema, basi insha Allah taala utaingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi an-nara, yoyote anayekiri kwamba hapana apasaye kuabudu kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, harrama Allahu alayhi an-nara, Mwenyezi Mungu atauharamisha kwake moto, hautamgusa hata ingia motoni. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika, lakini tuwe na vitendo, tusideke ukabaki na la ilaha illallah ya dhikri tu, halafu vitendo vyote havipo. Wewe unasubiri siku za dhikri na ubwabwa, ukakohoa useme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hiyo hiyo tu basi, huna jengine. Udunde dunde kule kama unacheza break dance, basi huna amali nyingine. Hilo litakuwa tatizo. Tumefahamiana? Uwe na shahada na uwe na vitendo vyema, basi insha Allah taala mimi na nyinyi sote Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi kama tunavyokutana duniani katika imani hii.
Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au azyad wa man jaa bi sayyi'ati fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha au aghfaru wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'an. Hii dhira'an kwangu mie dhali imefutika huko, kuna dhira'an, pana dhali alafu re dhira'an. Wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa man atani yamshi ataituhu harwalatan wa man laqiyani biqurabi al-ardi khati'atan la yushriku bi shay'an laqituhu bimithliha maghfirah. Rawahu Muslim. Ma'na al-hadith man taqarraba ilayya bi ta'ati taqarrabtu ilayhi bi rahmati wa in zada zidtu wa in zada zidtu fa in atani yamshi wa asra'a fi ta'ati ataituhu harwalatan ay sababtu alayhi ar-rahmata wa sabaqtuhu biha wa lam uhwijuhu ila al-mashi al-kathiri fi al-wusuli ila al-maqsudi. Wa quraba al-ardi bi dhammi al-qafi wa yuqalu bi kasriha qiraba wa dhammu asahhu wa ashharu wa ma'nahu ma yuqaribu mil'aha wallahu a'lam. Hadithi ameisaidia sana Imamu Nawawi kuifafanua kwa misamiati na maana. Wa an Abi Dharr, na kutoka Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, kasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, yaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Mwenyezi Mungu au anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudsi, bila shaka anazungumzia, anasema man jaa bil hasanati, atakayekuja na jambo jema, kwa maana atakayefanya jambo jema likawemo katika orodha ya vitendo vyake, falahu ashru amthaliha, basi atastahiki mara 10 ya mfano wake. Lile moja alilofanya yeye, malipo yake atakwenda mara 10 ya mfano wa lile alilolifanya, au aziada, au zaidi ya hapo, itategemea katika mazingira gani amelifanya na kwa unyenyekevu wa kiasi gani amelifanya. Kwa hivyo kadiri likiwa linakwenda vizuri zaidi, na nyongeza zitakuja vizuri zaidi. Wa man jaa bisayiati, na atakayekuja na jambo ovu, yani atakayefanya jambo baya, fajazau sayiatin sayiatun mithliha, sayiatun mithluha, basi malipo ya ubaya utakuwa ubaya mfano wake, au aghfaru, au itasameheka zaidi. Pia anaweza akasamehewa au akapunguziwa. Lile baya halipandi, linaweza kushuka. Lile jema halishuki, linaweza kupanda. Umeona hesabu aliyoweka Mwenyezi Mungu hiyo? Ndio maana majuto yatakuwa mengi sana siku ya Kiyama kwa watu, vitendo vyao wengine wakaviona mabaya yamekuwa mengi kuliko mazuri, kwa sababu formula yenyewe iliyowekwa ya malipo ina favor, inapendelea mambo mema, wala haipendelei mambo mabaya. Sasa tena vipi? Fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi shatin radhiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Ikapungue vipi mezani yako ya mambo mema kwa formula hii? Itakuwa ni mzembe. Ingekuwa mtu tu kakaa akasema kila ukiniona ukanambia salamu alaikum mara moja nakupa 10,000, huyu mtu kwa siku angepata salamu ngapi? Angeingia kichaa kuitikia salamu za watu. Maana nafikiri hata paka na kuku wangejifunza kutoa salamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ukifanya moja nakupa 10, ukifanya moja nakupa 10 katika mema, ukifanya moja na kuandikia lile moja katika mabaya. Halafu inakuja kuwa vipi mezani ya mabaya kubwa, uzito wa mabaya umekuwa mengi kuliko mema, halafu mtu asijilaumu kwa uzembe wake, kwa mujibu wa formula iliyowekwa kubwa sana. Kwa hivyo bado matarajio ni makubwa sana katika mambo ya kheri. Haya, anasema namna hiyo, waman taqarraba minni shibran, na atakayejisogeza kwangu kwa shubiri moja au nyanda, Kiswahili kingine, urefu wa kutoka kidole gumba mpaka kidole kirefu, ndio shubiri hii, sio shubiri ya kunywa ile. Ile shubiri chungu ile inaitwa subr kwa sad na kwa shibr kwa shin, manake ni hii ya kupima. Lakini tena sisi Waswahili tusichanganya, hii tunaita shubiri na ile tunaita shubiri, tumezichanganya zote kwa shin, wakati ile kule ni sibr kwa sadi na hii ndio shin, shubiri au nyanda. Nyanda moja tu, Tunapokwenda kulala ni nyanda moja tu, nyanda. Na hata watu wa michezo goalkeeper pia wanamuita nyanda, kwa sababu udakaji mpira anaweza kadaka mpira za kidole hichi na kidole hichi vinatumika sana katika kukamata, ndio kaitwa nyanda, golie. Tumefahamiana? Basi atakayejikaribisha kwangu kwa nyanda moja tu, shubiri moja tu, takarabtu minhu dhiraan, mimi nitajisogeza kwake kwa dhiraa nzima. Na dhiraa ni nini sasa? Dhiraa ni kutoka kwenye kisugudi au kiwiko mpaka kwenye kidole kirefu. Hii hapa ndio dhiraa. Kwa hivyo usawa huu kutoka hapa mpaka hapa ndio dhiraa nzima. Yeye akijisogeza kwa shubiri moja, mimi najisogeza kwake kwa dhiraa nzima. Maanake kadiri unapojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ukamsogelea kwa kidogo tu, yeye anakusogelea zaidi kwa rehema zake na neema zake zaidi ya mara mbili au tatu ya vile ulivyofanya wewe. Ndio mradi, na utaona huko mbele. Haya, waman taqarraba minni dhira'an, na atakayejisogeza kwangu kwa dhiraa moja, sasa ile kubwa kabisa tuliyopima, taqarrabtu ilayhi minhu ba'an, mimi nitajisogeza kwake kwa pima nzima. Baa ni hii hapa, kutoka mkono mpaka mkono ukaikunjua yote, hii ndio baa, pima nzima. Yeye akija kwa hii moja tu dhiraa, mimi nasogea kwa pima nzima. Kwa maana kadiri unapojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, yeye anakusogeza karibu zaidi kuliko vile uwezo wako wa kujipendekeza kwa kufanya kheri, bila shaka yote. Waman atani yamshi, na atakayenijia mwendo wa kawaida, yani anatembea, ananijia kwa kutembea, maanake kasi yake kama mtu anayekwenda tu mwendo wa kawaida, basi ataituhu harwalatan, mimi nitamwendea mbio. Yeye anakuja kawaida, mimi nakwenda mbio. Yani ile kasi yako ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu ikifikia kama hiyo, yeye anaongeza kasi zaidi ya kukusogeza karibu. Hizi zote ni tashbihi tu. He, hatari. Waman laqiyani, na atakayekutana na mimi biqurabil ardhi, kwa sawa na dunia nzima, khati'atan, ya makosa, lakini la yushriku bi shay'an, hanishirikishi na jambo, laqituhu, mimi nitakutana naye bimithliha maghfiratan, kwa mfano wa dunia nzima msamaha. Akafanya madhambi akajaa dunia nzima, lakini hajanishirikisha jambo, naweza nikamsamehe kiwango hicho hicho na zaidi ya hicho. Hadithi inatoa matumaini makubwa sana. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim hadithi hii kwa bahati nzuri. Nawawi anatafsiri misamiati iliyomo, anasema maana alhadithi, maana hadithi, man taqarraba ilayya bi ta'ati, atakayejisogeza kwangu kwa kunitii. Sio kwamba Mungu yuko mahala fulani halafu wewe ndio unasogea hivi unamfuata, kama nilivyokuwa nimekaa mimi hapa halafu wengine wamesogea wengine wako nyuma. Haiko katika suala la mahala, iko katika suala la maana. Lakini najua wale wenzetu waliokuwa hawataki kuchukua maana ya pili kidogo hapa wataanza kuleta anafanya hivi anafanya. Kwanza anayasema Nawawi, sisemi mimi. Tumefahamiana? Lakini tunajua wao Nawawi, Ibn Hajari wanawasaga tu, hawataki kitu chochote, tunafahamu hicho. Lakini tunasema hii nayo ni misimamo, tunafundisha na wao wafundishe kwa misimamo yao, halafu tuone Waislamu watapokea vipi misimamo ya pande zote mbili. Hakuna ugomvi katika hili, si methodi hizi za kufundisha. Wao wana njia zao na sisi tuna njia zetu. Mimi sipiti njia zao, napita njia hizi hizi alopita Imamu Nawawi na Ibn Hajar al-Asqalani na wanazuoni wengine mbali mbali mbali. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo anaitafsiri atakayejisogeza kwangu kwa kunitii, ndio maana yake. Vinginevyo tutakwenda kwenye taswira za ajabu sana, tutamfanya Mungu kakaa kwenye membari, halafu wewe unaanza kusogea uende ukamkaribie. Tutaingia kwenye mambo ya tashbihi hayo. Na wengine wanasema usifikirie hivyo, wewe fahamu tu, lakini usifikirie. Nani anaweza kufahamu alafu akaacha kufikiri? Kwamba leo shekhe bwana kavaa joho rangi ya kisamli, lakini usifikiri, wewe fahamu tu. Nani anaweza? Hicho ni kichaa, mimi sikinunui, tako mamilioni. Kinachokifahamu lazima nifikiri. Ndio binadamu jinsi alivyo. Haya, twendeni. Umeiona hiyo? Kwa hivyo takarabtu, kwa maana atakayesogea kwangu ilayya bi ta'ati, kwa kunitii. Takarabtu ilayhi bi rahmati, nitamsogelea yeye kwa kumrehemu, kwa kumpa rehema zangu. Wa inzada zitu, na akiongeza na mimi nitaongeza. Ndio formula ya Mwenyezi Mungu. Fa inatani yamshi, akinijia anatembea kwa miguu, yani wa asraa fi taati, akafanya haraka kuja kwenye kunitii mimi, ataituhu harwalatan, mimi nitamwendea mbio. Ai, kwa maana sababtu alayhi rahmata, nitamimiminia yeye rehma, wa sabaktuhu bia, na nitamtangulia kwa hizo rehma kumiminia. Walam uhwijuhu, na sitomuhitajisha, ila almashi alkathiri, ya mwendo mwingi, fil usuli almaqsudi, katika kufikia maksudi. Lugha zote duniani zinasema hivyo. Kusema au jamaa yuko karibu na rais. Yuko karibu na rais vipi? Wanalala chumba kimoja au nyumba zao jirani? Au manake akimhitaji wakati wote anampata? Ukaribu manake nini? Si lazima ukaribu manake iwe ni physical, yuko nearest, eh? Si lazima. Inawezekana ukaribu katika maana mbali mbali mbali. Kwa hivyo hayo yako wazi na ndivyo anavyoeleza alimamu Nawawi. Wa qurabu al-ardhi bi dhammi al-qafi, kwa kuitia dhamma qafu qurab. Wa yuqalu bikasriha, na pia inasema kwa kisra yake qirab, zote zasomwa. Wa dhammu afsahu asahu, lakini dhamma ndio sahihi zaidi.
Wa ashharu, na ndio mashuhuri. Wa maanahu, na maana yake, ma yuqaribu mil'aha, kinachokaribia ujazo wa dunia akija na madhambi, na mimi naweza nikamsamehe kwa ujazo huo huo nikampa msamaha. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Hadithi imejenga matumaini kweli kweli, imejenga matarajio kweli kweli, lakini kama nilivyosema, ukizidi mno kwenye matumaini na matarajio utabweteka. Sema kama nipo, acha nifanye dhambi, kumbe hata nikijaza dunia dhambi nitasamehewa. Hilo ni tatizo. Itakuwa kama vile unamtega Mwenyezi Mungu. Unamtega Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, unajua kuna mtu fulani ana pesa, alafu ukimkuta nyumba, hebu toa 100,000 nikuone. Anatoa na hesabu. Siku ya pili kumwambia hivyo atakutolea tena. Sasa unafanya mchezo, unataka kuisearch pochi yangu. Wewe kama una shida niambie nifanye. Huna basi usinichezee mimi. Sasa Mwenyezi Mungu hategwi wala hachezewi wala hasachiwi. Ngoja nifanye alafu nione atanisamehe hanisamehe, kama alivyosema. Si mjomba wako ule, usideke. Tumeelewana? Kila mtu akae kwenye mstari sawa sawa. Mwenyezi Mungu ana uamuzi wake. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala jaa arabiyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah mal mujibatani qala man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nara, rawahu Muslim. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, sahaba naye maarufu sana, mtu wa Madina, mwana kindakindaki huyu, anatusimulia kuwa jaa arabiyun, lilikuja jitu moja la majangwani, bedui. Mabedui wanajulikana hasa wa zama zile na mpaka sasa wengine wamebaki hivyo. Kwanza ni watu wakavu, ni watu majasiri, ni watu wanaweza wakasema lolote, ni watu wana ubishi kidogo, wana ukaidi kidogo, ndio hulka zao. Kukaa nao kazi kweli kweli. Jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja mtu wa majangwani, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa kauli yake hii anaonekana wazi kuwa ni Muislamu. Akasema mal mujibatani, ni vipi viwili vinavyowajibisha au vipi viwili vinavyopasisha mtu kupasi kuingia peponi au kupasi kuingia motoni? Sisi tunasema kufeli, lakini ndio kakuwa qualified kwenda motoni na yule anaye qualify kwenda nini? Kwenda peponi. Ni vipi viwili vinavyowajibisha ya kumuingiza mtu peponi na cha muingiza mtu motoni? Qala, akasema man mata la yushriku billahi shay'an, atakayekufa hajamshirikisha Mungu jambo, dakhala aljanna, kimsingi atakwenda peponi. Wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala nara, na atakayekufa anamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo ataingia motoni. Kwa hivyo sifa ya msingi ya kuingia peponi ni kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na sifa ya msingi ya kuingia motoni ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Alafu humu katikati tena pana zile hapa na pale mahepe, mtoto akilia mlete. Maanake unaweza kuwa wewe huna shirki lakini una madhambi tena, sasa yatakusababishia mambo kama hayo. Hayo ndio mambo ya kati na kati, lakini qualification za msingi, sifa za msingi ni kwamba peponi wataingia watu wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu na motoni wataingia watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Hizo ndio sifa za msingi. Rawahu Muslimun, ameipokea Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Muadh radifuhu ala ar-rahli qala ya Muadh qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daika qala ya Muadh qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daika qala ya Muadh qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daika thalathan qala ma min 'abdin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu 'ala an-nar. Qala ya Rasulullah afala ukhbiru biha an-nasa fayastabshiru qala idhan yattakilu fa akhbara biha Muadh 'inda mautihi ta'athuman muttafaqun alayhi. Wa qawluhu ta'athuman ay khawfan min al-ithmi fi katmi hadha al-ilm. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Muadh radifu, na Muadhi amempakia katika mnyama. Radifu manake ni kumpakia kama vile abiria kwenye baskeli au kwenye bodaboda au kwenye mnyama, ndio radifu. Na Muadhi amempakia kwenye huyo mnyama, ala rahli, juu ya kipando au usafiri. Qala, Mtume akasema, ya Muadhu, ewe Muadhi. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daika, nimekuitika ewe mjumbe Mwenyezi Mungu na mafanikio yako yote mawili, mafanikio ya duniani na mafanikio ya akhera. Qala ya Muadhu, akasema tena Mtume sallam, ewe Muadhi. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daika, Nimekuitika ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mafanikio yako yote mawili ya duniani na akhera. Qala ya Muadh, akasema tena ewe Muadhi. Qala labbaika ya Rasulullah, akasema nimekuitika ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa saadaika, na mafanikio yako yote mawili ya duniani na akhera. Thalathan, jambo hili limefanyika mara tatu. Kwa hivyo Mtume anamgutusha, anamshtua Muadhi na anaonesha kuwa jambo hili ni zito sana, ndio maana akamwita mara ngapi? Mara tatu. Nini alikisema Mtume sallam baada ya hapo? Qala, akasema Mtume sallam, ma min abdin, hakuna mja yoyote wa Mwenyezi Mungu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anakiri kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, sidqan, kwa ukweli, min qalbihi, katika moyo wake, illa haramahu Allahu ala nari, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamisha huyu kuingia motoni, yani atazuia asiingie motoni. Qala, akasema yule sahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Muadhi huyo akasema, afala ukhbiru biha nnasa, nisiwape habari jambo hili watu, fayastabshiru, wakajipongeza, wakajipa hongera kwamba tumesema sisi la ilaha illallah, kwa hivyo tutaingia motoni. Qala, Mtume akasema, idhan, ukifanya hivyo, yattakilu, watabweteka, watakuwa wazembe. Yattakilu, watabweteka, wataka kitako, hawafanyi jambo lolote, watakuwa wazembe. Fa akhbara biha Muadhun, Muadhi akaitolea habari hadithi hii inda mautihi, alipokuwa anajiona anakufa, ndo aliposema. Baada ya pale hakusema, nyamaza kimya mpaka siku anataka kukata roho, ndo Muadhi akaitoa hadithi hii. Taassuman, kwa kuogopa kupata dhambi, kwamba yako maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasikia, halafu yakayaficha, hakuambia nani? Watu. Isingekuwa hivyo asingeyatoa maneno haya, kwa sababu Mtume akamwambia usiwape hongera watu, watabweteka, wataacha kufanya vitendo vyema. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa qawluhu, na aliposema taassuman, kwa kuogopa dhambi, ay khawfan min alithmi, kwa maana ya kuogopa kufanya dhambi, fi katmi, katika kuficha, hadha alilmi, elimu hii. Kwa leo tufike hapa, lakini tutoe nafasi ya maswali leo matatu mpaka matano, na najua Badru ndo wa kwanza kuuliza. Karibu tafadhali bwana Badru kama unalo. Kama ulivyoliona wewe na wako watu wameliona hivyo hivyo kwamba ziko hadithi zenye kutoa matumaini, lakini ukiangalia katika kipande tu cha ile hadithi kama vile inakuwa haitizami tena upande wa pili. Inatazamiwa kuwa mtu atakayewatendea mema wazazi wake wawili mpaka akawazika, na yeye atakuwa mwema. Sio kwamba awatendee wema halafu yeye mwenyewe akafanya mabaya. Hii utakuwa sasa ni mtego, kama vile anamtegea Mungu. Si umesema hivyo na mtume wako, haya nione utaniingiza au uniingizi, na mimi nafanya madhambi lakini wazee wangu nawatendea mema. Haiko hivyo, na yeye awe mwema. Na kwa hivyo hadithi ile inataka kujalizwa, asitumie hadithi moja tu, atazame na hadithi nyingine zinazozungumza ili ajalizie. Na hilo lipo tatizo kwa wahadhiri wetu na watu wetu. Wakati mwingine hutuba anakuwa anaizungumza maudhui nusu nusu, hajaimalizia, na kwa hivyo wakitoka watu pale wanakuwa na maswali mengi kuliko majibu kwa kile alichokisema. Kwa hivyo ni uzinduzi mzuri kabisa. Hapana, si tu kuwafanyia wazazi wake wawili wema, lakini vile vile awe na yeye ana mambo mema ya kumvusha. Na mwingine kama yupo, naam Sheikh.
Ya mwanzo tulianza katika somo la leo
Ndio.
an umri nao na hii wa an jismi thumma
Umri na mwili ni vitu tofauti, kwa sababu mwili unakuja kwenye suala la afya. Kuna watu, kuna mtu namjua ana figo moja lishatolewa, lakini ni mkubwa kuliko mimi, na wala hakuna hatuoni kwa mitazamo ya kibinadamu kwamba labda anaweza akafa kabla yangu, wala hatuwezi kuona hivyo. Tena wakati mimi nilipokuwa nimelazwa hospitali, yeye ni mmoja katika waliokuja kunitembelea na kunisaidia, na yeye ana figo moja. Sasa mwili ni kitu kingine na umri ni kitu kingine. Kuna watu wanaweza kuwa mtu kichaa akaishi umri mwingi kuliko wewe uliokuwa hujapata kichaa ukafilia mbali. Umenifahamu? Kuna mtu anaweza kuwa kipofu haoni akaishi umri mrefu kuliko wewe mwenye macho Mawili. Kwa hivyo mwili ni kitu kingine na umri kitu kingine, ingawa wakati mwingine upo uhusiano, kama afya ikiwa mbaya na umri pia utakuwa mpungufu, lakini lazima kuyatofautisha baina ya mwili na nini na afya, eh? Ndio maana mtu anaweza kuwa na gari jipya likapata ajali likafa, na mwingine ana gari kongwe sana lakini likawa lijapata ajali akaendelea nalo akadunda. Kwa hivyo mwili kitu kingine na umri kitu kingine, ndio maana imewekwa tofauti. Naam, swali jingine kama lipo, hili la pili, tunatoa nafasi tano. Baya ball.
Swala la tunasema kuuliza anajua kabisa
Wanazuoni wengi wamesema katika zama zetu tubakie na Allahu a'lam peke yake, tumuondoe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume sasa hayupo tena duniani. Hatusemi kuwa hapati taarifa za ulimwengu, lakini yeye hana majukumu tena ya kuongoza ulimwengu. Kwa hivyo hata ukisema anajua, anajua tunatafuta nini sasa si kutoka kwake katika elimu yake alionayo leo. Kwa hali ya kawaida haji kutufundisha wala kuturekebisha. Mimi niko hapa naweza kukosea na sijamsikia hata siku moja Mtume kuniambia wewe Sheikh Msabah mbona umekosea hapo? Hatusemi kwamba haiwezekani karama hilo likatokea na muujiza huu ukatokea, lakini hauko tena katika mpangilio na utaratibu wa maisha. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa imata au qutila anqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Kwa mtume kufa ameshakufa, hana majukumu tena kufundisha umma kwa sasa. Kwa hivyo wanazuoni wakasema wallahu a'lam kuliko kusema wallahu wa rasulu a'lam. Na pale ulipokuwa akisema vile mtume yuko hai. Lakini je, ikiwa mtu anasema Allahu wa rasulu a'lam atakuwa kafanya kosa? Halionekani kuwa ni kosa, labda hakuna umakini tu, kwa sababu kusema mtume anajua itakuwa ni kosa gani? Si alijua katika zama zake, lakini je, katika zama hizi anafanya kazi? Ule umakini wa ufahamu ndio kitu kikubwa kuliko kuwa lichukuliwe jambo kubwa la kukaa kugombana, kutiana dhambini. Hiyo hapana, isifike huko, kwa sababu sidhani kama mtu anasema Allahu wa rasulu a'lam ana nia mbaya katika dini hii ya Kiislamu, eh? Lakini si utaratibu sema Allahu a'lam kwa sasa. Swali jingine kama lipo,
Kuambiwa mtu dhambi kwenda kufanya ni mjinga na fanya na mwingine kuweka dhulumu maksudu kutumia alafu nafanya mema.
kuna hadithi kule atadruna manil muflisi, kwenye dhulma Mwenyezi Mungu hasamehe mpaka haki za watu zitendeke. Ipo na tushaisoma hadithul muflisi kule. Ndio maana nikasema katika mada hizi ukichukua nusu nusu utakuwa hulifahamu lile jambo. Lazima lile jambo lote ulichukue katika package yake nzima, eh? Kwa hivyo ala kula hali ni kwamba sio manake akadhulumu watu alafu atasamehewa. Mwenyezi Mungu hatosamehe dhulma zilizofanywa baina ya watu mpaka atakapohukumu hukumu baina yao atakapomaliza. Haya yanachukuliwa ni madhambi baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema ukijaza sana matumaini unaweza ukawalegeza watu, na ukijaza sana hofu unaweza ukawatisha kupita kiasi watu. Lazima yote mawili iende kwenye balance. Swali la mwisho kama lipo. Naam Sheikh.
Labda
Sawa, swali linaonekana kama liko nje ya mada kidogo, kwamba Nabii Adam alikaa muda gani huko peponi. Hakuna mahala panapoweza kueleza hasa kwa ufasaha kwa Nabii Adam kwanza yeye mwenyewe kaishi umri wa miaka mingapi. Yanaweza kuwepo mawazo ya wanazuoni katika kusema, na inaonekana kuwa watu wa zamani walikuwa wanaishi umri mrefu, hiyo inaonekana wazi. Lakini tena ukenda kwenye vitabu vya historia unaambiwa Nabii Adam alikuwa anakaa Maka analima India, anakwenda mpaka India kulima, halafu anarudi zake Maka. Vitabu vinasema, lakini aya na hadithi haijasema hivyo. Kwa hivyo ni mambo ambayo hayana uhakika sana, na siwezi kulijibu hilo kwa sababu sina uhakika wote juu ya umri alioishi Nabii Adam. Na si peke yake, mitume chungu zima hatujaambiwa wameishi umri gani. Nabii Nuhu tu falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, nayo ina mjadala mkubwa sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakuisema waziwazi na Mtume sallam hakuisema waziwazi, halionekani kuwa ni swala zito lenye ulazima sana katika dini yetu. Na kwamba mfano ukisema Adam aliishi siku moja tu, utakuwa na tatizo gani? Utakuwa tatizo mambo yote yalifanyika ndani ya ile siku moja, basi okay, nampa mwezi mmoja. Hey, mambo yote ni mwezi mmoja. Haya basi nampa mwaka mmoja. Mwaka mmoja mtoto hasemi. Haya basi nampa miaka 50. Okay, 100. Tukitofautiana kaishi 80, kaishi 100, kaishi 90, kaishi 150, miaka 200. Tunatafuta nini katika dini hii? Hakuna kikubwa. Kwa hivyo swala hilo halina ulazima sana. Sina hakika aliishi umri gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.